Tena mtazamaji kwa taarifa za KTN leo wikendi. Swala la kumwasili mtoto nchini likisalia kuwa tata miongoni mwa wengi, mwanamke mmoja katika mtaa wa Eastleigh aliwashangaza majirani alipoamua kumwasili mtoto wa jirani yake mwenye matatizo ya kiakili aliyekuwa akirandaranda mitaani. Sasa mtoto huyo mwenye umri wa mwaka mmoja unusu ni kitindamimba wa familia yake ya watoto wanne. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alikutana na mama huyo ambaye pia ni mjane na anatupambia makala ya Mwanamke Ngangari leo Jumapili.
Wavulana watatu, wasichana wawili, japo mmoja yupo safarini baada ya kumaliza mtihani wa kitaifa wa KCPE wiki jana. Ndio familia ya Hamida Wairimu Athman mwenye umri wa miaka 47.
So ilibidi niandikishe hiyo Wangari kwa ajili niambiwa hiyo jina mamake nisitupe.
Ila sio kwa mtoto Amina Wangari aliyezaliwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Mama yake anaishi maisha ya uhayawani, hana mbele wala nyuma kutokana na matatizo ya kiakili. Ameishia kurandaranda mitaani. Hamida anasimulia jinsi mtoto aliyezaliwa katika hospitali ya Pumwani iliyoko mita 200 hivi kutoka kwake aliishia kuwa mwanaye.
Msichana alishikika na uchungu, ni street girl, lakini alikuwa akikatua hapa kwetu nje pale analala. So aliposhikika na uchungu tukampeleka hospitali maternity. Aya, kumfikisha hospitali hakukaa, saa hizo hizo akazaa. But pale pale maternity siku ya kwanza hiyo hawakujua kama huyu msichana ni mwendawazimu.
Kizungumkuti kikawa siku chache baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, japo mama huyo anayefahamika kama Masi Wangari alikuwa amepewa makao ya muda na Hamida, aliamua kugura na kumwacha mtoto wake nyumbani kwa Hamida.
Kurudi nikamwambia, jamaa, si mtoto umnyonyeshe, kwa saa hizi unatakiwa ule. Akaniambiaje anaenda hivi mara moja. Nikamwambia saa basi usichelewe. Mumasi alipokwenda hakurudi mpaka baada ya siku ngapi? 3. Haya, Masi mamangu akanambiaje, itakuwa kwa ni shida. Hii siku 3 imefika, jishughulishe na nini? Mambo ya kunini kushughulia huyu mtoto ya mapolisi nini, ndio usije ukaletewa shida.
Hapo ndipo Hamida alipozuru kituo cha polisi sawa na afisi ya watoto, ambapo baada ya kujieleza alipewa kibali cha kumwasili mtoto huyu. Wakati huo wote akijikaza kisabuni kumpa mtoto huyo maziwa ya mkebe na maji moto.
Ikaja ikafika mahali nikashindwa na uwezo wa kumnunulia maziwa ya mkebe. Hapa kwetu nje kuna hii maziwa ya kupima. Nikawa namchukulia maziwa namchemshia vizuri, nachanganya na maji, inakuwa tu nyepesi. Nikawa nampa hiyo anakunywa na hiyo maji, wakati akiumwa na tumbo nampa na drip water.
Na zaidi ya mwaka mmoja baadaye, malaika huyu aliye na umri wa miaka mmoja unusu amelewa kama mmoja wa familia hii. Hajui mama mwingine, japo mamake ambaye afahamiki alikokwenda hujitokeza mara chache, ila haonekani kuwa na haja na mwanaye.
Nilimkuta hivyo hivyo ni mwendawazimu, cause mimi nilipouliza stori zake niliambiwa kwanza alikuwa kuna watoto, alikuwa kuna mapacha first born zake akanyang'anywa. Bahati mbaya akaja akashika tena mimba ingine, mimba ingine akazaa mtoto wa kiume. Au wa kwanza ni vijana, huyu wa tatu ni kijana. Sasa aliponyang'anywa depression nayo ndio ikazidi.
Sasa ni karibu miezi 3 hajakanyaga pande hii yetu.
Kwa sasa maisha ya mjane huyu yamekuwa ni kupata na kukosa, ila hapa ni kukata tamaa ya kumlea Amina. Naam, Waswahili wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Lakini licha ya mapato yake madogo yanayotokana na biashara yake ya kila siku, Hamida ameamua kumchukua mtoto Amina kama mtoto wa ubavu wake. Cecilia Wakesho, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.